Unajua hizi kazi zetu unaweza ukawa ukiwa unazifanya muda mwingine unaweza ukawa kama mwehu, unajua.
Eh, ni kweli.
Alafu kuna muda unaweza ukajiangalia mwenyewe ukajisema kwamba sio mimi au vipi?
Sio mimi au ndo mimi.
Eh, unajua. Unaweza ukawa unajua
Eh?
unapokaa kama unanyata nyata fulani, isije ikatokea unanichuza ukanipeleka katika njia ambayo forget way unaingia katika njia nyingine.
Eh.
Ah, maisha haya.
Eh. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Kijiweni Leo na chaneli yako ya Mbea wa Mtaani. Bwana, leo niliamua kumtafuta ndugu yangu Benny Blanco ama kwa jina wanamuita Selengo, jina lake maarufu sana hili. Nimemtafuta kwa sababu ya comment, baadhi ya comment za watu wanahitaji sana kuona nimemfanyia interview kwa sababu wana maswali yao, leo nitayauliza hapa kwa Beni, alafu yeye Selengo atajibu maswali yao ya watazamaji na mashabiki wangu, hasa hasa waliokuwa nje ya nchi ya Tanzania. Nafikiri leo atajibu. Huyu hapa bwana, habari yako?
Bwana poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa sana, leta habari kaka.
Safi, hongera sana. Naona kasura kamenona, kang'aa kanang'aa.
Kulelewa na matunzo.
Ah, kulelewa.
Eh, mama ananilea.
Eh, bwana, watu wamekumisi sana ndugu yangu.
Nashukuru sana. Unajua ukikumbuka na binadamu mwenzio ujue ni heri kuliko kukumbuka na chawa kunguni.
Mm. Mm. Kwa nini?
Ah, ukikumbuka na binadamu mwenzio basi tegemea heri na neema, kwa sababu binadamu huwezi kuishi bila binadamu mwenzio.
Mm.
Hivyo tu. Kwa hiyo ukikumbuka na binadamu basi ujue kuna baraka ndani yake.
Au sio? Eh, bwana, leo nimeona nikutafute tuzungumze mambo mawili matatu kwa sababu nimepata komenti nyingi sana, watu wanani, kwa nini Selengo au Moji hatumuoni hivi na hivi, tunampenda sana, hasa watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Kenya wanakumisi sana kwenye mambo yako ya comedy yale, wanasema kwa nini upo kimya?
Naam. Bwana, kwanza niseme kabisa naitwa Uncle Selengo, baba mwenye nyumba, mlinzi wa geti, kamanda nisiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu, maskani yangu pembeni ya geti. Unaambiwaje?
Mm.
Siku zote mbwa hauliwi kwa singi, anauliwa kwa bonge la kofi.
Mm-hmm.
Wewe ushawahi kuona mbwa anauliwa kwa singi? Eti we mbu?
Kwa singi yani,
Ah, wapi mbwa hata kama akiwa mdogo unamnyuka bonge la kofi.
Sasa unaumia mwenyewe.
Apotelea mbali, maumivu yake yanauma kuliko kuumia wewe mwenyewe.
Yeye anakufa kabisa.
Eh, yeye acha nimmalize tu. Kofi Olomide moja kafa, nashukuru Mungu.
Eh. Mhm.
Bwana, niseme kitu kimoja kwamba mi nipo na tunasema tupogo.
Mm.
Mara nyingi kazi zetu hizi zinakuwa zina mambo mengi, na sio kwamba kila siku ukaonekana tu, na unavyojua katika hizi kazi zetu zina ushindani mwingi sana, na kama kuonekana sisi tushaonekana sana.
Mm. Mm. Kweli.
So kikubwa sasa hivi ni lazima ufanye kazi ambayo inakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwenda sehemu.
Na kwa hiyo niwaambie tu wadau wangu, mashabiki zangu kwamba mi nipo, na kwa yeyote anayehitaji kufanya kazi na mimi basi tunafanya kazi bila tatizo.
Mm.
Kikubwa ile mipaka ya kimikataba jinsi inavyokwenda na kuangalia ukicheza kazi hii unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, sio tu basi ili mradi kuonekana kuonekana kuonekana.
Mm. Mm.
Unaweza kuonekana kila siku kuonekana, alafu usitoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tunasimama katika njia hiyo ya kusema kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya wadau wetu, lakini tunafanya kazi pia kwa ajili ya familia zetu. Yes.
Nakumbuka usiwe unanichoza wewe, nchoza hebu hapa kidogo kwanza. Yaani this is it, leo tayari pale usinichoze wewe.
Unajua hizi kazi zetu unaweza ukawa ukiwa unazifanya muda mwingine unaweza ukawa kama mwehu, unajua.
Eh, ni kweli.
Alafu kuna muda unaweza ukajiangalia mwenyewe ukajisema kwamba sio mimi au vipi?
Sio mimi au ndo mimi.
Eh, unajua. Unaweza ukawa unajua
Eh?
unapokaa kama unanyata nyata fulani, isije ikatokea unanichuza Ukanipeleka katika njia ambayo forget way, unaingia katika njia nyingine.
Eh.
Maisha haya. Anyway, tupo.
Bwana wewe ndo Selengo.
Mlinzi wa geti.
Mlinzi wa geti.
Kamanda.
Una mashabiki wengi sana. Wengi Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeah.
Na umekaa kimya kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Ijapokuwa tulikuwa tunakuonaona tu, kuna kazi ukifanya hivi unatoka, kuna hapa kuna kazi ulifanya inaitwa nini, Sofia nini? Pete ya Ajabu.
Oh.
Sofia na Pete ya Ajabu, kitu kama hicho.
Jamila, yes.
Jamila, okay. Jamila, ulicheza.
Hayo ni muda mrefu.
Ni muda na Baba Haji eh?
Yeah. Yes.
Ukatoka, lakini katikati hapo tena kuna vikazi kazi vilijitokeza muda muda.
Yeah.
Lakini haukuwa kama zamani kwamba tumemzoea Selengo akifanya hivi akifanya hivi. Sasa hivi unawaambia nini mashabiki zako ambao wananiuliza sana mimi? Wewe unawaambia nini leo hii kuhusiana na ujio wako kwenye kazi tena?
Unajua kila kitu kinakwenda kina muda. Unajua industry yetu inakwenda inabadilika. Na ili inavyobadilika lazima ubadilike nayo. Uende nayo katika ile system ambayo ipo. Kwa maana kuwa sasa hivi unaweza tukaizungumzia kwamba ukizungumzia Jamila Pete Ajabu tulipiga kipindi ambacho mfumo wa Bongo Movie bado zipo katika movie bado zipo katika hot kama kawaida. Na ukija ukiangalia sasa hivi mfumo wa Bongo Movie kidogo kama hapa katikati kama upepo uliumba kidogo. Kwa hiyo kilichokwenda kutokea kwamba kwanza ni hao wasambazaji ambao wanasimama katika hizi kazi zetu. Kwa maana kuwa kama ukiangalia kipindi sisi tunasimama na marehemu Steve Kanumba, ilikuwa Steps wamesimama.
Ndio.
Na wapo mashirika mengine Double Double yalikuwa yamesimama kwa ajili ya usambazaji wa hizi kazi zetu. Kwa hiyo ili nalo ni ombi kulipeleka hata kwa serikali kukaa kujua kwamba hao watu wa usambazaji ni watu muhimu sana katika unyanyuaji wa hii kazi zetu.
Okay.
Kwa maana kwa leo unaweza ukatengeneza kazi alafu usijue wapi pa kuipeleka katika soko.
Ndio.
Ama unaweza ukatengeneza kazi kwa gharama kubwa sana. Alafu katika masoko kwenda kuipeleka unakuta mtu anasimama kwa bajeti ndogo sana ambayo haiwezi kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi kwa ajili ya kufurahisha tu watu, kwa sababu hii ni kazi, unajua. Kazi maisha ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo unafanya ili kusudi nayo upate na watu wafurahi. Lakini ukifanya tu kwa ajili ya kuwafurahisha watu, afu hatimaye wewe mwenyewe huna unachokipata, ukae kutia masingi baadaye. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokizungumzia kwamba kwanza hawa maproducer wakubwa wakijitokeza kama walikuwa Steps kipindi kile, ilikuwa wanatupa changamoto sisi kufanya ushindani wa kikazi.
Ndio. Ndio, kupambana.
Kupambana. Lakini kama unafanya kazi alafu hujui wapi pa kuipeleka, ama unafanya kazi kwa kutegemea kwamba we mwenyewe umetia mzigo pale. Baada ya kutia mzigo uanze tena kufanya issue nyingine ya kufanya kuhangaika wapi masoko ya kuyafanya.
Unahangaika kwanza kutafuta masoko sasa,
Hiko ndio kitu ambacho kimekwenda kusababisha kudumaa kwa Bongo Movie. Sio kama Bongo Movie haina wasanii wazuri, ina wasanii wengi, au kama wafanye kazi nzuri.
Au hawafanyi kazi nzuri.
Wako wengi wanafanya kazi nzuri kubwa. Lakini je, wanaipeleka kwa nani ambaye anaweza kaitoa hatua moja kuipeleka kwa jamii ili kusudi waone kwamba hiki ni kitu kizuri.
Waone,
Yeah. Na ndio maana hata sisi enzi zetu tunasimama ilikuwa Steps ilikuwa imesambaa karibu Afrika nzima. Kwa hiyo ndio maana hata heshima yetu leo haiwezi kashuka leo kwa sababu imetapaka kila sehemu.
Haiwezi.
Kwa hiyo leo unaweza ukatoa movie ukaangalia na mkeo tu ndani. Na watoto wako mnacheka pale sebuleni, Imeisha.
Ni kweli.
Lakini Yeah, of course inaumiza kwa sababu sisi wenyewe hatupendi hivyo.
Inaumiza sana.
Tulikuwa tunapenda tufanye kazi zetu zionekane. Na ili zionekane ni lazima wawepo watu ambao wanakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Wewe kazi yako ni kufanya. Kuna watu kazi yako wanachukua mzigo hivyo.
Ni kweli. Na wewe ni msanii mkongwe sana na tunafahamu hilo. Imekuwa kuwaje Steps mpaka leo hii kama yani hakuna Steps? Watu wengi wanajiuliza why?
Steps ilikuwepo na mpaka kupotea kwa Steps hiyo katika mambo ya kipindi cha utawala wa Mzee Magu mwenyewe.
Okay.
Ambapo pale ilikuwa ni nafikiri katika mitazamo ya kikodi kodi na nini ndio Mambo ya serikali ambayo sisi wengine hatuwezi tukaingilia kuyazungumzia sana.
Mambo ya serikali.
Lakini kusema ukweli, kupotea kwa Bongo Movie
kumeathiri vitu vingi.
Ni kupotea kwa Steps.
Yeah.
Unajua Steps kupotea kwake imeathiri vitu vikubwa sana kupotea kwa Bongo Movie. Hiyo ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Na hata kama atokee msanii gani chipukizi atacheza mpaka na miguu juu, kichwa kikawa chini, kama haiwezi kuja kutokea kama kile kitu ambacho awepo mdau mmoja mkubwa wa kusimamia hii kazi.
Haiwezi kuja kutokea kama zamani. Yeah.
Hilo litafika. Lakini kama tutakuwa ni sisi kwa sisi tu ambao kila siku tunabiniana hivi, tutabaki kwa kusifia tu kwamba alikuwepo Marehemu Kanumba, alikuwepo nani, alikuwepo nani, alikuwepo nani. Yeah.
Kwa mimi tathmini yangu niloifanya kupotea kwa Steps sasa hivi hata wasanii waliobaki wenye majina makubwa sawa ni wale wa zamani. Sasa hivi tunaita tu wasanii, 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 lakini zamani tulikuwa tuna watu maarufu bwana. Ushaelewa? Ni sawasawa na zamani hizo tunamuona Van Damme, tunamuona Chuck Norris, Arnold Schwarzenegger, Rambo.
Rambo. Unaona bwana?
Zamani hiyo wana majina yao mpaka wanakufa.
Yaani mpaka kinyang'anya atakuja kumjua.
Unaelewa?
Ambaye hajazaliwa atakuja kumjua kwamba kuna Rambo na Arnold Schwarzenegger.
Hajazaliwa atakuja atamfahamu Ehe.
Yeah.
Lakini sasa hivi huko huko nje kuna vurugu mechi.
Sio kitoto.
Yani wasanii wako wengi.
Yaani kuna watu wanapiga mateke Van Damme anasubiri. Lakini hata kumkumbuka umjui jina.
Huwezi kumkumbuka.
Unasema yule nani yule?
Lakini ndio sawasawa na kwetu sasa.
Of course.
Tukimzungumzia Selengo ana jina lake, ana nafasi yake.
Yeah man.
Tukimzungumzia labda Ray Kigosi ana nafasi yake, ana unaelewa?
Vincent ana jina lake. Kuna JB, kina Frank Mukongo.
Kuna wakina Frank, wakina JB.
Yeah man.
Unaelewa?
Hivi.
Lakini sasa hivi kuna wasanii wengi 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 ambao tuseme wao ni wana majina tu ya wasanii.
Yaani unawasearch kama kwenye remote ya TV kutafuta channel.
Kiambiwa nani huyo? Ingia Instagram bwana.
Easter si alicheza na nani yule?
Utamuona.
Yule nani yule? Nani? Imeisha hiyo.
Lakini ukimtajia tu bwana fulani zamani, huyo ndio namjua, alicheza ndio bwana namfahamu.
Yeah. Ndio ilivyo.
Sasa we unahisi ni kwa sababu gani sasa hivi Tanzania yetu imekuwa hivyo, hakunaga watu maarufu ila kuna wasanii tu ambao wenye majina kidogo?
Niseme turudie tena pale pale, ili uwe maarufu lazima kwanza utengeneze kitu ambacho kina ushindani, kitu ambacho kinakuwa kina history.
Okay.
Yeah, kitu ambacho kwamba hata ukikaa we mwenyewe ukiangalia waseme yes, yule sio mimi yule. Kitu ambacho kwamba ukikitengeneza kwanza, sio kwamba kila kitu kinaweza kikawa kikubwa tu. Kuna kitu kinaweza kikawa ni kidogo, lakini baadaye kwenye utengenezaji wake ama katika jinsi kitavyosambaa kinaweza kutengeneza ukubwa. Kwa mfano kama ukiangalia sisi tulitengenezaga na marehemu Steve ile Big Daddy.
Big Daddy.
Ni story ya kawaida tu. Lakini mpaka kesho na kesho kutwa mtu amemmark Selengo.
Yeah.
Kupitia katika hiyo Big Daddy.
Yeah.
Ni ukiangalia kisto ni story tu ya kawaida, Lakini ukiangalia jinsi ya watu walivyojitoa.
Kawaida sana.